Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tukio ambalo jana WCB iliweza kulifanya na la kuchukua watangazaji kutoka Times FM, si ndivyo, kuelekea pale WCB.
Yeah.
Hapa napokuwa namuongelea Dida pamoja na Idris Kitaa.
Of course.
Sasa watu wengi wanaonekana hili swala kulikuza zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz anataka sasa hivi kuua media. Na watu wanasema kwamba alianza kwa kuua mziki, sasa hivi ameanza pia kuua media.
Yeah. Of course, na moja kati ya mtu ambaye alimlaumu sana kufanya tukio kama hilo alikuwa ni H Baba, si ndivyo? Ambaye yeye akasemaga kwamba Diamond kuna kitu alikifanya, yani Diamond ndo aliua mziki wa Bongo Flava. Yani mziki umebadilika kwa sababu ya Diamond, kwa sababu kipindi hicho Diamond baada ya kuona kwamba career yake imeanza kuwa nzuri, akabidi atafute mameneja wale wazuri, unajua? Akachukua wale mameneja wazuri, akamchukua Sallam SK, akamchukua Babu Tale ambao walikuwa ni viongozi wa vikundi vingine. Japo Sallam SK alikuwa sio manager wa vikundi vingine, lakini alikuwa ni mtu wa kufanya connections za nje, ana connections za nchi za nje, unajua? Sasa alikuwepo pia Mkubwa Fella, tunafahamu, si ndivyo? Ya, Mkubwa Fella, Babu Tale akamchukua, akachukua wote watatu, akawa anafanya nao kazi. Ukasema kwamba kile alichokifanya kipindi kile cha kuua mziki ndio kitu ambacho sasa hivi Diamond anakifanya cha kuweza kuua media.
Naam, sasa kuna moja kati ya peji kubwa ya udaku huko kwenye ukurasa wa Instagram ambapo ndo swala hili limeweza kuibukia. Yeye alianza kwa kusema kwamba walianza kwa kumchukua Jonijo kutoka Times FM, si ndivyo? Ya, tunamfahamu yule, na akafata na Maulidi Kitenge kutoka EFM.
Yeah.
Lakini pia wakasema kwamba na sasa hivi wamemchukua Dida pamoja na Idris Kitaa kutoka Times FM.
Yeah.
Na huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba hapa utagundua kuwa hawana uwezo wa kuzalisha vipaji vipya, au sio? Katika tasnia ya utangazaji. Mwisho wa siku wanakutana wote ni mastaa na wako katika eneo moja.
Yeah.
Pale kitu kinachotokea ni kwamba wanaanza kununiana, si ndivyo? Ya kwamba mimi ndo star kuliko wewe, mimi ndo star kuliko wewe.
Wanajua.
Ndo kile kitu ambacho kimeweza kutokea hata kwa huyu Mtiga Abdalla kwamba yeye alianza kuwanunia wenzake, si ndivyo?
Mtiga Abdalla. Yeah.
Ya kujiona yeye ndo yeye. Kwa sababu gani? Alilewa sifa.
Yeah,
Unajua mastaa wanapokuwa sehemu moja alafu mtu mwingine akaonekana kupendwa kuliko mtu mwingine, kwamba bwana wewe tunakukubali sana utangazaji wako, bwana tunakubali sana kipindi chako.
Na alikuwa anakubalika kweli kwa sababu Mtiga Abdalla, kwa wale ambao wamfahamu vizuri, labda ni yule aliyekuwa anatangaza kipindi cha The Storybook cha Wasafi FM, Wasafi TV, si ndivyo?
Ambapo sasa hivi kabadilishwa.
Ambapo sasa hivi amebadilika. Sasa aliyekuwa mtunzi wa kipindi kile ndo sasa hivi ni mtangazaji na ni mtunzi pia ambaye ni Jamal Mustafa.
Naam, sasa watu wengi wanaonekana hapa, wapo wanaomtetea Diamond na kusema kwamba kitu ambacho anakifanya Diamond sio kuua tasnia, lakini hamna mtu ambaye hataki maendeleo, hataki mafanikio ya haraka. Unajua kuibua kipaji kipya au kuibua tuseme kwamba wale wana vyuo, si ndivyo? Ya wametoka chuoni hivi alafu ukaja ukamweka pale hivi, ni tofauti na star, ni tofauti na mtu ambaye ni mzoefu kwenye kazi.
Tayari ana mashabiki, unajua Brand yake tayari.
Tayari ana mashabiki.
Unajua inakuwa ni rahisi sana. Ndio maana watu wanasema kwamba alichokifanya Diamond hakosei, wengine wanasema, wengine wanasema kwamba Diamond anakosea. Sasa wengine wakasema kwamba hauwezi ukaje tu useme kwamba uanze kutengeneza vipaji vipya pale ndani ya Wasafi, watu watakukimbia, wataanza kwenda kwa media zingine pale, si ndivyo? Ndio maana Diamond anaona afanye kazi ya kuwatafuta wale ambao ni competent tayari wanajua na wana mashabiki. Anachukua kipindi kama kilivyo, unajua kama kipindi cha Times FM, watu wamesema Diamond amekihamisha kipindi kutoka Times FM ameenda kukiingiza Wasafi FM.
Yeah, of course. Yeah, maana wale watu ambao wale watangazaji ambao wametoka Times FM, design wanasema watu kwamba kile kipindi ambacho walikuwa nakiendesha kwa sasa hivi hakiwezi kikaendeshwa na mtu yoyote yule kwa sababu wameweza kutoka pale, manake ni pengo kubwa Kuna wengine ambao wanadai kwamba kama watu wanadai Diamond Platnumz aibue vipaji vipya, wamedai kwamba hao ambao hawajaajiliwa ndio waende wakareplace magepo ambao wameacha kule Times FM.
kabisa, sana. Yeah, ni kama majungu. Unajua watu wanamtetea Diamond, wanasema kwamba kwa nini pia, yani kwamba
mbona mnataka hao vipaji vipya waende Wasafi? Kwa nini wasiende huko?
Wasiende huko? Kwa kama vipi wewe au wengine ambao mnataka wapya waanzie Wasafi wakareplace huko nafasi walizoacha wale, unajua Na wao pia wawe mastaa huko.
ili na wenyewe wawe mastaa.
Kwa Diamond anataka watu ambao washaandalia. Wengine wanasemaje? Kuna wachezaji wa mpira, si ndivyo? Timu kama Chelsea haiwezi kaenda kuchukua mchezaji mpya ianze kumkuza, si ndivyo? Wanasema
Unaona hata kama Aston Villa ya ile pale hivi haijaanza kukuza vipaji Jipya imeenda kumchukua Samatta.
Samatta alikuwa tayari kwenye timu kubwa, imeenda kumchukua, alikuwa anafanya vizuri huko aliko, ndo alikuwa best, si
Na alikuwa na mashabiki na ndio alikuwa best, of course.
Alikuwa best. Kwa hiyo wao wanamchukua yule best, ndio kitu ambacho Diamond anakifanya, anachukua yule ambaye ni mzuri, anamtangazia dau, wanasema kwamba this is business, ni biashara.
Ya, hii ni biashara, na watu wanasema kwamba wale ambao wameenda kule sio kwamba wameshikiwa mapanga wala si kwamba wameshikiwa marungu, Ni dau.
Ni dau tu. Tangaza bei, mshahara wana hizi hapa milioni za kutosha hizi, au sio?
Yeah, of course.
Wewe utaangalia nini? Wanasema mastana wanaangalia maslahi, kwa sababu huwezi ukaniambia mimi naendelea kukaa hapa na mapenzi na redio yako, si ndivyo? Hata kama umenitoa mbali sawa, lakini inafika wakati naona dau kubwa, inabidi nifuate tu, unajua?
Yeah, of course.
Ni story kubwa sana, lakini issue kubwa ilianzia pale kwa Mtiga Abdalla, ndio mjadala mkubwa sana ukaanza, unajua?
Ya, na watu wanadai kwamba masilahi ya pale Wasafi, wapo wengine ambao wanasema kwamba watu wanakimbilia Wasafi, mastaa wengi wanaonekana kukimbilia Wasafi, lakini masilahi yake ni Madogo.
Madogo.
Sasa kikubwa ni kwamba ukijaribu kufikiria kwa haraka haraka unaona kama hapa hivi pointi zinagongana. Unajua hawa watangazaji kwa mfano Dida pamoja na Idris Kitaa, wakina Jonijo, wakina Kitenge, wote wametolewa katika media tofauti, si ndivyo? Na kuja pale Wasafi si kwamba wamekuja kwa sababu la jina la Wasafi. Wamekuja kwa sababu dau ni kubwa.
Dau imetangazwa.
Yani dau limetangazwa kwamba ni kubwa kuliko kule ambapo walikuwa.
Walikuwepo.
That's why ameamua kuhamia pale. Kwa mfano kama Jonijo alikuwa na channel yake, si ndivyo?
Alikuwa na channel yake. Inamuingizia hela nyingi.
Inamuingizia hela kubwa sana. Alikuwa bado pia ni mtangazaji, lakini kwa sasa hivi yuko Wasafi na ametulia pale Sasa ukiangalia pale kwamba it means kwamba dau ambalo wanapigwa pale ni kubwa sana.
kabisa. Kubwa kabisa.
Ukiangalia kama Maulidi Kitenge, sehemu ambapo alikuwa ni mtu ambaye anakubalika sana.
Sana.
Na ndio maana hata watu walipomwona Maulidi Kitenge ameenda pale wakasema da, yani wakasema si Wasafi imemchukua huyu.
Wakafurahi, Wakasema kwamba Wasafi wamehamisha kipindi ambacho kilikuwepo EFM cha asubuhi kile cha sports, ndivyo? Wakakihamisha kwenda Wasafi FM ambako ndo Sport Extra sasa hivi, ndivyo? Inaitwa Sport Arena, si ndivyo?
Sport Arena.
Kule mwanzo ilikuwa ni Sport, alikuwa anaongoza kipindi cha asubuhi kile cha michezo cha Times cha EFM, unajua?
Naam, sasa kitu kama hicho hapo hivi. Of course ni gumzo kubwa na watu wengi wanaonekana kushadadia. Wapo ambao wanadai kwamba Diamond akosei kwa sababu kwanza watu wasimlaumu Diamond kwa sababu Diamond unajua si boss peke yake Wasafi. Ya, kuna mabosi wengine, si ndivyo? Ya, wapo pale, maana ile ni kampuni. Ile sio kwamba ni kitu fulani kidogo, ile ni kampuni ambapo kuna mabosi wengi.
Sana.
Kwa hiyo ukiona kwamba mtangazaji fulani kamia pale, si kwamba Diamond ndo ameenda kumchukua. Ni management imekaa ikaona kwamba mtu fulani anafaa, alafu then wakaenda pale. That's why utakuta wengine wanalalamika
Na vipindi bado vipo, wanaendelea kuchunguza. Kwa hiyo wataendelea kuchunguza kwamba kipindi gani ambacho kinapendwa, unajua? Kitu gani, kipindi gani kinapendwa. Sasa watu wakasemaje? Unajua kuna mjadala mmoja na mkubwa sana ambao unaendelea. Wanasema ikifika hatua wakahamisha kipindi cha XXL akakipeleka Wasafi, muziki umekufa.
Kwa manake Manake sasa hivi Diamond watu wanasema kama vile yuko kwenye patrol, anaangalia kwenye media mbalimbali kwamba kipindi gani ambacho kiko hot.
Anachunguza. Kipindi gani kina nguvu, Na kipindi ambacho kina nguvu kinaeleweka. Kipindi cha XXL ndo kipindi ambacho kina nguvu sana, unajua?
Sana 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 sana.
Sasa kama kipindi cha XXL ndo kina nguvu sana, maana yake ni kwamba ikifika hatua Diamond akahamisha XXL ya Clouds FM akaihamishia kule Wasafi, si ndivyo? Watu wanasema mziki unakufa. Unajua XXL ni sehemu ambako wasanii wengi wadogo wanatokea. Wasanii wengi hawa ukiangalia hata kina Nandy, wasanii wengine hawa wadogo wadogo kina Mario pia, si ndivyo? XXL ina mchango mkubwa sana kwenye tasnia yao.
Imeibua vipaji.
Sana sana. Vipaji vipya sasa hivi ambavyo unaviona vinafanya vizuri, vingi vimepitia XXL.
Yaani kile kipindi kikishachukuliwa ndo basi tena watu wanasema
Watu wanasema kwamba kwenye comment tunasoma wanasema kwamba akichukua kipindi cha XXL akihamisha Wasafi ameua mziki.
Kwa sababu unajua design kama sasa hivi ni hizi media zimegawana wasanii Yaani unaweza kukuta msanii fulani hawezi kupiga interview Wasafi Na msanii fulani hawezi akapiga interview Clouds.
sana. kabisa, haiwezekani.
Kwa endapo kipindi kile cha XXL kikihamishiwa Wasafi, maana yake kuna wasanii watakosa interview
sana wengi. Yaani wasanii wa kwanza, achana na kukosa interview. Unajua Clouds FM ni brand kubwa, unajua?
Alafu kongwe.
Na ni brand ambayo inaaminika, lakini pia kumbuka Clouds FM inasikika Tanzania nzima, unajua?
Kweli.
Sasa kama inasikika ni kwamba Kama ukija kuitoa kipindi cha XXL ukakihamishia Wasafi, maanake wale waliokuwa wanafuatilia kipindi cha XXL ndio kilichokuwa na mziki ndani yake na wasanii walikuwa wanaibukia hapo, maanake watakuwa sasa hivi watakuwa hawapati vile vitu wanavihitaji, unajua. Kwa hiyo kwa watu ambao wako da watasikiliza Wasafi FM kwa muda huu, si ndivyo? Lakini itafika muda sa mziki utakuwa unaendelea kufa kwa sababu Wasafi sasa hivi haijafika mbali mikoani kote.
Nakubali.
Kwa hiyo kama mziki watu wanasema kwamba kama XXL kihamishiwa Wasafi, kipindi kimekufa, yaani mziki umekufa kwa sababu mikoani kule watu hawatasikia wasanii wapya. Aidha labda ni wale ambao wanakuwa na access ya kuingia mitandaoni na kuwaona, ndo kidogo wanaweza kafanya kitu kama hicho, unajua.
Kweli, nakubali kabisa. Na unajua Clouds pia ni media ambayo hata Diamond imemtoa.
Sana.
Yeah. Imemtoa.
Yeah, of course ni media. Clouds ni media, yani ni media mama, unajua. Yeah, yani heshima ya Clouds lazima iwepo. Wasafi ni media nzuri na anafanya vizuri, lakini heshima lazima ya mama, media mama lazima Tuipe heshima ya media mama, au sio?
Lakini Clouds iwepo. Yeah.
Of course ni kitu kama hicho, lakini watu ndo kama hivyo wanamlaumu Diamond, wanasema Diamond sasa hivi anaua media, lakini mwanzo alikuwa ameua mziki, si ndivyo?
Lakini mitazamo.
Mitazamo yao, lakini sio sisi, ni mitazamo yao.
Lakini yote na yote mimi labda niseme kwamba watu wasimlaumu Diamond. Unajua Diamond si kwamba ndo msemaji wa mwisho wala msemaji mkuu wa Wasafi.
Kabisa.
Ya, pale ile ni kampuni na kuna interview moja hivi ambapo aliwahi kuulizwa kwamba bwana, nasikia kuna maneno maneno nje kwamba Wasafi sio yako. Yeye mwenyewe akakiri kwamba ile ni kampuni. Kampuni haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja, si ndivyo? Lazima kuwepo na mikono za watu wengine.
Sana.
Ya, kwa hiyo ukiona mtangazaji fulani katoka media fulani, si kwamba yeye ndo amemchukua.
Unajua kwenye share ile share ile shareholders ndivyo ile kuna umiliki. Diamond ana umiliki wa asilimia 45 kwa mujibu wa zile takwimu ambazo Mange Kimambi aliwahi kuzitoa kipindi cha nyuma, si ndivyo? Ambako akatoa, lakini ikaonekana mke wa Joseph Kusaga ndo ana umiliki wa asilimia kama 50 hivi, lakini kuna mtu mwingine pia na asilimia 5, kwa hiyo kama 55, lakini watu wasema kwamba Joseph Kusaga mke wake ni jina tu, lakini umiliki wa asilimia 55 wa Wasafi inamilikiwa na Joseph Kusaga.
50 na kadhaa.
Kwa hiyo pale watu wakubwa pale ni Diamond pamoja na Joseph Kusaga. Na Joseph Kusaga ndo ana share kubwa sana ukilinganisha na Diamond Platnumz. Of course hiyo ni issue ambayo of course tumekusogezea na hope wengi wanafahamu hiyo issue, unajua.
Yeah, of course. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini kwa sababu ni story ambayo inaonekana kutrend na watu kila mmoja kuizungumzia. Wana sisi tukaona sio mbaya tukikuletea, then ukashusha maoni yako hapo chini kwamba je, ni kweli unaamini Diamond Platnumz anaua vipaji vya wasanii, vya watangazaji, yani anaua tasnia ya watangazaji? Kwa sababu nasema anaua vipaji vya watangazaji kwa sababu wale watangazaji chipukizi hawatapata nafasi na ya kutoka, si ndivyo?
Nafasi ya kutoka,
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza pia akawa ameua vipaji vya watangazaji. At the same time anaua media.
Wengine wanasema kwamba kama vipi Diamond anachukua vipaji, si ndivyo? Pale sehemu aliyotoka yule mtu ambaye tayari ameshapata uwezo mkubwa, wale wadogo waende pale. Kwa hiyo pia wale wadogo watakuwa wanapata nafasi ya kuingia pale. Kama kuna wale wadogo watakaoingia pale wametoka sehemu nyingine, wale wengine waende sehemu hiyo. Kwa hiyo maana yake pia ni kama trend. Amesaidia pia kusogeza wale waliokuwa nafasi fulani, amewasogeza mbele ili wa nyuma pia wasogee mbele. Unajua? Kwa hiyo Diamond pia kwa namna nyingine amesaidia, lakini hiyo ni maoni ya watu ambao tunakutana nao mitandaoni, lakini wewe ukidropisha comment yako hapo chini kuhusiana na issue hiyo unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi, au sio?
Ciao.